Right, welcome back to our YouTube channel at Ricardo Media Creatives TV. My name is Ricardo the Big Boss, and of course, this is your number one online TV station where we bring to you human interesting stories, intriguing conversations, entertainment stories, all those, name them. Alafu sasa leo tumekuja na one of the best musicians we have here in 254. Ni jamaa ambaye amefanya kazi nzuri sana, jamaa ambaye every now and then akitoa ngoma ni hit song, akitoa ngoma ni hit song. Kazi yake ni nzuri zaidi. So my brother, you're going to introduce yourself, alafu tuone venye kuna go.
Yo, yo, what's up, what's up? My name is SMARTKILLA. I go by the name SMARTKILLA, I repeat again. And welcome to the Ricardo Rise Show.
Thank you very much. And of late nimeona kwamba sai kuna ngoma ambayo umetoa, umeficha baadhi ya msanii mkubwa sana hapa nchini anaitwa Stivo Simple Boy.
Yes. Yes. Yeah.
So ningependa tu kujua like how mlipatanaje na Stivo Simple Boy? Najua ilikuwa ni kazi kubwa, si ndio? Najua kwenda kusecure slot na msanii mkubwa kama Stivo Simple Boy si kitu rahisi, ni kitu ambayo lazima itakukula financially, time, all those, sawa.
Yeah.
So tuambie tu like mlipatanaje na Steve na project ilikuwaje?
Kwanza kabisa wacha nishukuru Mungu kwa sababu anatuwezesha tunafanikisha ndoto zetu kadri siku zinavyozidi kuyoyoma. Na project yangu na Steve imenichukua muda bro. Sikuamka jana ama sikuamka leo nikafanya ngoma naye. Stivo Simple Boy ni msanii ambao nilimjua tangu utotoni. Kwa sababu Steve alianza kuimba back in the year 2011 pale. Na baada alikuwa msanii mkubwa anapiga mahit kina Vijana Tuache Mihadarati and stuff. Steve nimekuja kuwa close na yeye 2 years ago. Nakumbuka pia 2 years ago nilipata manager wake, by then hakuwa manager wake, alikuwa tu fan pia, anaitwa Machabe. Hiyo siku nilimpata Kisii Town. Alikuwa na shoot ngoma yake anaitwa Mwaminifu. So Machabe nikamsaidia, imagine ilikuwa katika harakati za kusaidia tu. Nilikuwa namsaidia, ah bro, huyu jamani unajua nimpata town, alafu pia alikuwa na shida fulani ya anakosa mtu wa mkono. Nikasema sababu mimi naelewa art ni nini na naelewa shida tunayopitia katika art. Huyu jamaa nikaamua kumsaidia tu, kumbebea vitu, ma sound nini huku, kubeba kamera hapa na pale. So hapo urafiki wetu ulianzia hapo bro. Lakini huyu jamaa alienda Nairobi. Kwenda Nairobi after one year nasikia yeye ni manager wa Stivo Simple Boy.
Machabe sasa.
Ya Masoyo Machabe. Ah, nikasema jamani manager wa Stivo Simple Boy bana. Da. Huu ni wakati mzuri wa mimi kuwa close na yeye. Nikaenda nikaanza nikatafuta nambari yake kwa sababu wakati nilikuwa nimeipoteza sababu ya simu yangu ambayo ilikuwa imepotea awali.
Naam.
So nilipoipata kutoka kwa page yake Instagram nikamDM, "Hey bro, ni aje, ni yule msanii fulani fulani fulani." Akanilenga. Tena alinilenga, lakini siku give up. Jamaa sikuchoka bro.
Kuchoka.
Jamaa bado nikaendelea, huyu ni manager wake bro. Jamaa bado nikaendelea kum reach out, but siku moja Mungu ni nani niseme, huyu jamaa alikuja akani DM akaniambia, "Oh, nimeona message zako, nimekuwa busy nikishughulikia mambo ya hapa na pale. Anyway, ni aje vipi siku mingi and stuff." So hapo tukaanza urafiki, urafiki ukagrow. So ikafika mpaka last year. Last year ilikuwa 2020 2024.
I see 2024. Yeah.
Hapo July nilikuwa na show. Nilikuwa na show ilikuwa inaitwa Maseno Vibes Night.
Yeah.
Maseno Vibes Night event. Sasa hiyo event huyu jamani katika harakati za kushare, alafu manager wake akaniambia, "Ah bro, mimi niko ready kusupport hapa kwa hii event." Nikamwambia, "Ah, ukweli ama ni ndoto?"
Ukadhani kwamba ilikuwa ni kama ni jokes, utani.
Nikadhani ilikuwa ni jokes, utani. Ah, nikamwambia sawa, haina shida bro, tufanye kazi. Nikatoa poster ya Steve na Machabe. Tukaweka Vibes event, ikaenda ikaenda bro. Sasa siku ya event inafanyika Steve hakufika kwa sababu hiyo siku hatukuwa tumechangisha pesa za kumleta.
Oh.
Kiwango fulani cha hela tulikuwa tumekubaliana sikukifikisha. So kwa hivyo Steve hakufika bro. Lakini nikasema bado si give up. Jamaa hakufika, so mafans wamenitrash, ni aje wewe ni clout chaser wewe, oh, wewe sasa wewe muongo bana, pesa yetu turudishiwe nini. Nikamwambia jamani, mimi Kusema tu kweli sikufikisha hela mzuri ya kuleta Steve. So lakini next time nitafanya jitihada. Hawakuniamini hadi ni I had to call a press conference. La wakati niliita press conference nikaanza na bado yani ni bado ninaendelea kuongeza matusi. Unaelewa?
Oh.
So lakini Mungu sijui vile Mungu yeye work bro. Na ndio maana mimi husema Mungu ni Mungu tu. A week after manager Steve ananipigia ananiambia ni aje bro? Ah, niko Kisumu, ninaweza pitia nikugotee. Ah, nikamwambia bro kweli niko hadi na Steve. Nikamwambia basi kuja tu bro, haina noma. Alifika bana, hata kama nikugotea na haina shida.
Kuja tu hata kama ni kugoteana hamna shida, si ndio?
Mimi nimepanga akifika tu hivi, nita make sure alale ili kesho asalimie watu wawili watatu, pia mimi nionekane nileta Steve. Jamaa alifika saa 6 ya usiku, nikawakaribisha vizuri, wakafika, nikawapea manini mzuri, a very good welcoming. Alafu kesho yake wakanini, tukaanza kutembea hapo market, Maseno market, ili yani pia wale watu ambao walikuwa wametoa hela zao wamuone. Kumuona hii rumor ika spread, SMARTKILLA ameleta Steve. So at least kuna ile sasa ile kejeli zilikuwa zikaanza kupungua. But bado siku baada ya siku tukaendelea kuwa in touch, unaelewa? Tukaendelea kuwa in touch, tukaendelea kuwa tunaongea nao jamaa mpaka this year. Niliomba collab ule wakati, lakini hiyo collab hawakunipea.
So all along ni collab umekuwa ukitengeneza juu I remember the last time tulikuwa nayo interview uliniambia kwamba kuna collaboration inakuja kati yako na Steve Simple Boy.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tuseme hii collab ni kitu umeanza kupanga 1 year, 2 years back.
Yeah, ni collab nianza kupanga bro 2 years back. Niliomba na nyimwa, niomba na nyimwa. I was at a verge of losing hope bro. So hii this year ilikuwa last month, ni last month ni February ama February.
Last month imekuwa February.
Nikapigia Steve. Nikamwambia Steve ni aje? Sasa nilipigia Steve mwenyewe. Nikamweleza story yangu, kaniambia ongea na manager. Manager nikampigia, tukaongea tukaongea, lakini ni katika ile harakati ya kuongea na yeye, manager akani understand. Akaniambia SMARTKILLA, mambo yako nitayashughulikia.
Nashughulikia.
Nitayashughulikia. Out of the blue sky bro. Steve tukapanga wakuje Maseno, wakakuja, wakashow up. Kesho yake tukafanya ngoma studio. Hiyo time hata ananipigia siku hata na hela bana. Mimi nimepigia Joy and Hope studio ni aje bana, mimi sina hela fulani fulani bana, nakuja na akitoka bro bana, mimi sitapata nafasi nyingine ya kurekodi huyu jamaa bana. Vipi bana? Kaniambia ah, haina fresh mwanangu, kuja studio record wewe. Na ndio maana nashukuru director Njika kwa kunipiga support kubwa katika hiyo project bana. Alafu pia video nikapigia mwanangu G4 ni aje bana, kwa sababu nilipigia ma videographer wote, wakaniambia bana, mimi sifanyi bana, ni kabla hujaekelea hela mezani. Pia ai bana mwanangu, mimi sina hela saa hii bana, alafu uchumi mbaya. Akaniambia hata mimi uchumi kwangu mbaya.
Alright, so umekuwa ukitamani kufanya kazi na Steve Simple Boy.
Yeah.
Ndio huyo umemleta, mmefika studio.
Yeah.
So what next?
Sasa unajua tulifika studio tukapiga ngoma, hiyo vibe ya Cinderella hapo ndio iliingilia, tukapiga, nikapiga verse 1, pia yeye akapiga verse 2, alafu ilifaa tushoot usiku wake. Hatukushoot sababu ya hatukuwa na lighting poa. Manager wake akasema, unajua hii ni ngoma kubwa sana na inaweza chomea msanii wangu tukitoa tu vitu, ni vitu za ufedhuli tu. Kesho nimeamua kulala na msanii, kesho tutaanza kushoot tena upya. Wala acha nishukuru Mungu tukafanikisha tukashoot hadi project ikafikia ikatoka.
Alafu the project ya Cinderella, sijui huo wimbo ni concept ambayo ulikuwa nayo hapo awali ama ni kitu ambayo ilikuja tu venye ulikutana na Steve Simple Boy ndo hiyo idea ikakuja, nataka kufanya wimbo niuite Cinderella?
Yeah. Bro, naacha nimshukuru Mungu kwa kunipatia kitu moja ambacho hata mimi kimeniweka kwenye map ya Afrika ama tuseme Kenya, kitu ambayo inaitwa ni talent bro. Mimi siwezi kudanganya niseme nilikuwa nimeplan. In fact nilikuwa na stress ya Steve kufika Maseno tufanye ngoma, nilikuwa na stress nitatoa wapi hela ya kushoot video, nitatoa wapi hela ya kurekodi, nitatoa wapi hela ya marketing and stuff. Pia nilikuwa na stress ya Steve bado hawajafika and stuff. Naelewa tu huyo ni msanii mkubwa bro, tusidanganyane.
Ndio hiyo.
So hata kuketi chini kuandika ngoma mapema ndio msanii akuje, bro, haki haikuwa. Hata ningetaka kuandika, nilijaribu mara kadhaa, nilishindwa. Nilisema tu kama Mungu alinipea kitu, wacha tu, acha tu nitumie hicho kipaji hiyo siku akifika.
Alifika tu hiyo siku bro, kusema tu kweli, tukiwa studio, niliambia tu producer acheze beat. Alafu nika vibe tu. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Unaona ilikuja like ni hiyo vibe, alafu producer na yeye akafanya unyamwezi fulani, ngoma ikatoka.
So beat tayari lilikuwa beat lilikuwa ama
Ah, beat hata ikuwa beat in fact ni
yaani unaanza kuvibe, producer anaanza kutengeneza beat hiyo time.
producer alifika, unaona vile msanii amefika, tumefika studio, pia ndo producer alikuwa alitoka church kafika on the spot. Yani hiyo project tumeanza from the spot, si haikuwa planned bro, haikuwa kitu scripted ama haikuwa kitu yenye ama ni ama tuseme edited.
Oh, so ngoma yenyewe mmepiga wapi? Hapa kwa umesema Joy and Hope ama?
Joy and Hope Studios iko hapo Luanda.
Oh, huko ndo mlifanya hiyo ngoma.
Yeah. Yeah.
Oh, nimeona pia mastering kila kitu iko fiti, ngoma iko fiti kabisa mazee.
Iko fiti, yeah, sure.
Kama hujaingia pale YouTube @SmartKilla uweze kuangalia ngoma kwa jina Cinderella, then bado uko nyuma sana, kisha unafanya hivyo.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
Alright, so what was the cost of production? Maybe kushoot the seme audio plus the video imekula kama pesa ngapi?
Na mara mingi hatupendi kusema cost yenye tunapigia production kwa sababu
Yeah, but unaweza peana range, maybe imekula kitu kama 20, 30, 40K, unaona?
yeah, msanii kama Steve kufanya kola ngoma na yeye ni tuseme ni kubwa sana.
Juu unajua?
Tuseme ni budget kubwa sana kwa sababu hata yeye mwenyewe ndiye akuwekea hata sentence moja kwa wimbo, hiyo tayari ni budget. So hiyo ngoma acha tu niseme ni Mungu tu ndiye aliingilia kati. Hata bro mimi hata sijui ili happen aje.
Yeah.
Hata ni nitakudanganya, nitaka na atakuwa anadanganya mafans wa Ricardo Reyes. Lakini ilichukua hela. Hela nayo ilichukua, na si 1000, si 2000, si 10,000, ilichukua hela.
Ilikuwa hela.
Lakini siwezi wadanganya ni hela ngapi, lakini ilichukua hela kwa kipande kikubwa sana. Yeah.
Hiyo ni production tu ya audio na video.
Ya video.
Na kuleta Steve.
Sasa kureda siku ni oh, pole pole.
Ndio utoe Steve Nairobi. Najua sio kitu rahisi utoe Steve Nairobi aache project zake za huko, travel mpaka huku kuje kufanya kazi.
Unajua pia bro, huyo Steve ni msanii ambaye every day ako na gigs.
Yeah.
Platforms watu wanamtafuta, interviews kama hizi zinamtafuta day and day in day out.
So you have to book a slot.
So kubook, yeah, I had to book a slot. 2 years ago, 1 year ago, I'm booking bado a slot ni aje. Months ago, I'm booking a slot. So kuleta Steve hadi Maseno tufanye ngoma na yeye ili take two budget ingi, pia ilichukua budget. Tuseme
Huwezi sema hiyo price hapa ni kubwa.
yaani nikisema price, unajua, acha nikwambie bro.
Ama ni uta demotivate watu wengine wenye wana labda wanataka kufanya kazi na wasanii wakubwa kama hao.
Like, ndio maana nataka tu wasanii pia wao wajaribu bahati zao kwa njia moja ama nyingine, sababu anyway, ilinipiga hapo 50 and stuff, 50 kuendelea.
Oh, 50 and stuff.
50K kuendelea.
Alright. So the last time I checked ulikuwa na kidogo, ukiangalia the difference between maybe one year ago. Kuna ile ngoma ulitoa ya naye, yeah, nikiangalia in terms of subscribers, followers, viewership, naona kuna difference kubwa sana na yenye sahii tukienda pale YouTube channel tukiangalia, like kuna milestone kubwa sana ambayo umemake.
Naye baba. Yeah. Yeah.
So ningependa tu tuambie like what are these steps ama ni vitu gani ambazo unafanya kuweza kujimaintain hapa na kuweza kugrow. Like maybe kuna msanii anatamani sana kufika hiyo level yenye wewe sahii upo. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya kufika hapo?
Mi kwanza kabisa bro, mi wacha ni advise anyone mwenye atanisikiza. Kwa wasanii wako hapo nje, wasanii tuache competition. Kitu ambao kinafanya wasanii wengine hawatokei ama wasanii wengine hawasikiki, cha kwanza wako na competition, too much competition, too much greedy of fame and followers. Wako na too much ile tunaitanga aje ubinafsi, yani ubinafsi mwingi jamani. Wakiacha hiyo, pia mimi si eti nimefika, yani mimi najaribu tu kusema kama kuna yule mmoja ama wawili watanisikiza hapo nje na itawasaidia, kwa sababu mimi bro sijawahi compete na msanii na sitamani compete na msanii yote, kwa sababu mimi najua Mungu alichonipea kiko ndani yangu, na hata tucompete na mtu bado hatutatoshea, because mbona ni compete na kitu najua kwangu ni thamana. Kwa hivyo ni kitu nafanya Mimi naendelea kuzidi kusonga ni kwa sababu mi najiamini. Mimi bro, mi nishaifika studio nikaambiwa sijui kuimba. Nishaifika studio nikaambiwa sina vocals. Bro, vile niko hivi nishaifika studio nikaambiwa toka kidogo hiyo arekodi kwanza. Yaani mimi hakuna kitu ambacho sijai kipitia kwenye muziki, lakini bado siku give up. Ni kitu nasema kwamba if it makes you happy, keep doing it.
Keep doing it.
Because by the end of the day it will finally pay out the price. Yeah.
So siri ni kujituma tu, wewe jitume.
Siri ni kujituma na kuwa na roho safi. Bro, acha nikwambie, siwezi kutakia mabaya mimi ni succeed. Hiyo sahau.
Hiyo nayo ni ukweli.
Siwezi takia mwenzangu mabaya eti saa, siwezi takia show ya mwenzangu i flop, alafu mimi yangu ni expect ijae. Haijai happen bro.
That's not good.
Kutakiana mazuri, takia mwenzako mazuri, Mungu hata atakufungulia njia, sababu bro, kusurvive hadi mahali nimefikia, I can promise you it is God. Si eti mimi na hela sana bro kushinda wasanii wengine. Si eti mimi na sura ama si hata achana hata na sura. Si eti mimi nina mistari ama lines kali kushinda wengine. Kuna wasanii huku nje wanaimba bro, lakini kuna kitu inaitwanga pure heart and intentions. Yeah, and being prayerful.
So that is the secret of being a successful musician.
Yeah.
Venye umesikia SMARTKILLA amesema hivyo mazee, you keep doing that. Na najua kwamba mambo itakuja kuwa fresh tu pale.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndo the end of our first episode. Keep watching. Naleta pia the second.